Yo Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz Tunazibeba Brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini leo kwenye business battle fulani la uhakika, tuko na P Funk Majani. Ebane, Majani ni mmoja kati ya waandaaji wenye mchango mkubwa sana kwenye kiwanda chetu cha muziki au kiwanda chetu cha burudani. Nadhani nikiongea hivyo na kuwa sijawaacha kabisa, au sio? Ukiongelea Bongo Flava bila kumtaja Majani ni kuikosea Bongo Flava yenyewe, au sio wanangu? Mikono yake pamoja na kichwa chake kilibarikiwa sana kuweza kuwa dira vijana wengi kuweza kupita. Wewe unamjua Majani wewe? Ni mmiliki halali kabisa wa studio za Bongo Record. Licha ya kuwa na utata, ila baadhi ya watu walimvumilia na leo ndio hao hapo ambao unawaona ni watu wakubwa sana katika nchi yetu na mziki wetu wa hapa nyumbani Tanzania. Hata miguu ya Professor J, Fid Q, Juma Nature, Afande Sele, Albert Mangwair ni moja kati ya watu walioingia katika studio za Bongo Records na kufanya maajabu makubwa sana sana, na hiyo ni moja tu ya 10 ya idadi ya watu wengi ambao waliweza kufanya pale miujiza mikubwa sana na kufanya vitu vikubwa sana na kubadilisha maisha kupitia mziki na kuwa na maisha mazuri kabisa, usio wanangu. Lakini hapa katikati P Funk Majani alionekana kabisa kuto kuproduce mangoma na alikuwa kimya kabisa. Sijui sababu ilikuwa ni nini, au aliamua kupumzika kwa sababu alikuwa amefanya kazi kwa muda mrefu sana. Na hapa katikati tukaona ameibuka na kijana kutoka pande za kanda ya Ziwa anaitwa Rapture. Rapture ni moja kati ya waandishi wazuri sana wa story, ukimsikiliza utafurahi sana. Yani ni kijana ambaye yuko vizuri sana, na sasa hivi naona kama harakati Bongo Records zimerudi. Rapture anakimbiza kabisa, mchaka mchaka ni mkubwa huku na kule, na vitu kama hivyo vinakuwa vinaenda vizuri kabisa. Lakini hapa juzi kati tumeona Majani ameandika kwamba albamu yake 80% imekamilika. Tarehe 30 mwezi Machi ndo siku ambayo kama Mungu akipenda ataachia albamu yake ya Majani. E bwana, huyo ni P Funk mwenyewe Majani, na imani kabisa wewe mdau wangu wa Thejinnaz utakuwa unatarajia vitu vingi sana kutoka kwa Majani, kwa sababu Majani umemjua kitambo. Kwa wale watoto kabisa na imani watakuwa hawajui kuhusiana na Majani sana, lakini ndo hivi tunakuwa tunawaelezea kwamba Majani ni mtu noma sana ambaye amefanya makubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava. Ndio maana unaona kabisa hata studio yake inaitwa Bongo Records, ni sehemu ambayo watu wanarekodia muziki wa Bongo, au sio wanangu? Lakini ameandika hivyo, na leo kwenye Business Battle tukaona sio kesi sio deni, tudondoke naye. Unadhani Majani huyu ambaye tunatarajia kumsikia na yule Majani yule wa wapi atakuwa Majani noma kabisa? Unadhani uwezo umekuwa au tayari mzee anaanza kuzeeka? Lakini nje ya Majani, Ninja ni baba wa familia na familia yake imetulia kabisa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamebarikiwa kuwa pia na mtoto ambaye sasa hivi ni superstar, kwa sababu mtu wake aliyozaa naye pia ni superstar. Watu wengi wanamfahamu Kajala. Kajala pia alizaa mtoto na Majani anaitwa Paula. E bana, Paula ni moja kati ya watu ambao wametrend sana hivi karibuni na kuwa maarufu sana kwa sababu alikuwa anahusishwa na mahusiano na Rayvanny Vanny Boy kutoka Wasafi. E bana, na imani kabisa tunakwenda sawa, lakini tukirudi zetu kwenye game yetu ya muziki, unadhani Majani huyu anayekuletea albamu hii hapa tarehe 30 mwezi wa 3 na Majani yule ambaye ulikuwa unamjua, Majani yupi atakuwa noma? M2 battle kuhusiana na kitu hicho hapo leo kwenye business battle, battle fulani la uhakika, ili tujue nini cha kufanya au unamshauri nini Majani, kwa sababu game imechangamka. Game ya zamani sio ya leo, kwa sababu vijana wako moto. Ataweza tena kuliteka soko na kurudi kama zamani, au ndio vile tu kwamba legends utamlinda na vitu kama hivyo? Hebu shusha komenti yako hapo chini ili kusudi tuende sawa, usio mdau wangu wa Thejinnaz. Na hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu sana kwenye platform yetu hii hapa. Kama huja subscribe, subscribe ili kusudi tuwe tunakwenda sawa, au sio? Naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Ciao.